Naomba mridhie sasa nimkaribishe hapa katibu wa BAKWATA wilaya ya Nyamagana ambaye atakuja hapa kwa jambo moja la kumkaribisha shekhe wa mkoa ili aweze kuendelea na ratiba hii. Karibu Ustadh Mikidadi.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hassan Kabeke, nachukua fursa hii kama nilivyotakwa na meza hii na mtoaji wa matangazo kwamba nikukaribishe na kuwahutubia walioko mbele yako. Wote waliokaa hapa lengo lao ni moja, umefika wakati sasa wa kukusikiliza wewe. Na kabla sijakukaribisha na kutoa tamko la kukuambia sasa uje, ni kutengenezee barabara ili upite vizuri. Kama unavyoona kwamba mheshimiwa yoyote anapotaka kusafiri kwenda mahala huwa kuna namna ya kutafuta ulinzi na usalama uweze kupatikana ili uweze kupita vizuri. Sasa katika hayo niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, ukiwa kama mtawala wetu, ni lazima ujue kwamba kuna watu wameumbwa maumbile yao kama nyoka ambaye ni koboko. Lakini pili, katika utawala wako unapoendelea kuendelea kutawala na watu unaoongoza, vile vile ujue kwamba kuna watu wameumbwa desturi zao na namna jinsi walivyo ni kama vile warozi. Lakini vile vile kuna watu wameumbwa kama vile kalungu yeye. Sasa wote hawa ni wa kwako, na katika kuumbwa kote huku huwezi ukasema kwamba huyu kalungu yeye sio wa kwangu, wala huyu mwenye tabia ya nyoka kama vile kobogo sio wa kwangu, wala sio kama wote hawa ni wa kwako, isipokuwa wewe sasa ndio utajua namna ya kuishi nao. Na tafsiri ya maneno haya au ya viumbe hao niliowataja, mfano nyoka. Nyoka asili yake tunamjua ni mdudu mbaya sana, na ninazungumza watu wazima ndio watanielewa, lakini wale wa umri wa chini hawatanielewa. Nyoka asili yake huwa ni mbaya sana, na ubaya wake umedhihirika hivi kwamba nyoka anamgonga mtu, anaacha amemuua, alafu baada ya hapo anaondoka zake. Mimi nilidhani kwamba baada ya kugonga basi anamla. Hii inaonyesha kwamba mtu ukiwa na tabia za nyoka ni tabia ambazo ni mbaya sana. Lakini vile vile tabia ya mrozi, anamuua mtu wala maskini ya Mungu hajamfanya chochote, eti tu kwa kuona yale maendeleo ambayo anayoyafanya mtu yule, jambo ambalo kupata kwake, kukosa kwake, wala yule mlozi hawezi kufanikiwa, wala hata faida yote hatupata. Kwa hiyo kwa kuyasema haya, hawa ndo watu wako jinsi walivyo. Nikuombe sasa wote hawa waliokusimama au waliokaa, na ukimya huu unaonekana kwamba ni hamu ya kusikiliza kwamba wewe unataka kusema nini. Fali tafadhali mashkura ili uweze kuongea na hadha hii.